Baada ya kuangalia sehemu ya kwanza, hebu sasa tuangalie sehemu ya pili. Tulia ndiyo mada yetu. Usilie, usinung'unike, usihukumu wala usilaumu, kwa kuwa bado mfinyanzi anafanya kazi. Ndiyo, yaweza kuwa leo unamwomba Mungu na kuona akinyamaza tu, amekaa kimya, hajibu na wala haonyeshi dalili za kuwa ataingilia kwenye shida yako na kutatua tatizo lako. Hata hapo bado ninahitaji kukwambia, hebu tulia. Japokuwa Mungu ametoa ahadi kupitia neno lake juu yako, nawe unamkumbusha, lakini hafanyi lolote. Hebu bado tulia. Ni kweli kabisa Mungu ameagiza kufanya kazi, naye ataibariki kazi ya mikono yako. Lakini pamoja na kufanya kazi kwa juhudi na kwa ubora na kwa namna zote zinazohitajika, ila bado matokeo mazuri hakuna. Ameahidi kweli, ukimsikiliza kwa bidii na kutenda agizayo, hutokopa bali utakopesha. Lakini kwa bidii umefanya hivyo na kumtii kabisa, lakini matokeo yake yamekuwa kinyume kabisa. Naam, madeni ndiyo yamekuandama na kila kona unadaiwa, na unapomwita Mungu, Mungu ajibu kabisa. Watu wamekuona wewe ni tapeli na wanakudhihaki na kuidhihaki dini yako, kwa kuwa uliwapa ahadi, lakini kutokana na uchumi wako mbovu ukashindwa kuwalipa. Hata hapo bado Mungu amenyamaza, unamuita haitiki. Ninahitaji kukwambia kwamba tulia. Unakata tamaa na kulia, unakuwa mwenye kulaumu na mwenye kunung'unika na kuhukumu. Hata hapo nahitaji kukwambia huhitaji kufanya hivyo, bali unahitaji kutulia. Tulia. Yeye ni mfinyanzi, bado anaufinyanga udongo. Mwisho kitatokea chombo kizuri, imara na kinachovutia na kufaa kwa matumizi. Hivyo unahitaji kutulia, kwa kuwa anajua na kuelewa yote unayoyapitia, na tena wala hajashindwa kuingilia kati au kusema neno tu na ugumu huo ukaondoka mara moja, tatizo hilo likaisha, ugonjwa huo ukapona, na hali hiyo ngumu ikatoweka. Hajashindwa kabisa, isipokuwa bado anakufinyanga. Hebu tulia. Akili zake, uwezo wake, hekima yake na njia zake ziko juu sana kiasi cha akili ya mwanadamu kutokuweza kuzielewa kabisa. Mawazo yake si ya mwanadamu na makusudi yake si rahisi kuyajua. Hivyo tulia. Ila jambo moja kuu la msingi sana usilopaswa kusahau ni kuwa Mungu anakuwazia mema, na katika kutenda kwake kote anatenda ili kukupa mema. Hivyo tulia. Japokuwa humwelewi, sio kwamba haeleweki, ila ni akili yako tu finyu ndiyo imeshindwa kumwelewa. Hebu tulia. Unapomwomba naye akinyamaza kwa wakati ulioutaka, sio kuwa ameshindwa kukupa unachotaka. Hapana, kuna vitu ambavyo Mungu huwa anaepusha kwa sababu anaona vitakuwa ni hatari kwetu kama akitupatia, na vingine huwa anavikawiza ili ufike wakati mwafaka ambao anaona unafaa kabisa kwa ajili ya kutupa kitu fulani. Hivyo tunahitaji kutulia, kwa kuwa yeye anaona hata yale yajayo ambayo sisi hatuyaoni kabisa. Laiti kama angetufumbua macho Wakati fulani tukaona jinsi anavyotupigania na kuzingatia kutupatia mema na kutupatia vitu vilivyo sahihi na bora maishani, hakika tungetulia na kubaki kumngojea. Naam, Mungu ni mwema, anao uwezo wote, nguvu zote na mamlaka yote. Hatuna haja ya kuwa na hofu juu yake wala juu ya utendaji wake. Hebu tutulie tukimngojea na kuungojea utendaji wake, wakati wake na majaliwa yake. Lakini tusiache kuendelea kuutimiza wajibu wetu kwa bidii kama alivyotufunulia kwenye neno lake. Jikabidhi kwa Mungu kila siku na uendelee kumwomba na kumtegemea. Haijalishi ugumu unaandama vipi na hata watu wanakushauri umwache Mungu, tafadhali usifanye hivyo. Endelea kushikamana na Mungu. Mshukuru kwa hali unayopitia. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Mwombe Mungu akupe uwezo wa kustahimili na kushinda katika hiyo hali. Na tena mwombe Mungu akujulishe makusudi yake katika hiyo adha na dhiki unayoipitia. Naam, kumbuka kila jaribu linakuja kwa kusudi. Hivyo mwombe Mungu akujulishe makusudi na kisha uyatende. Hebu usilie, usilaumu, usikufuru, usihukumu wala usinung'unike. Badala yake kuwa mtulivu, kwa kuwa Mungu bado anafanya kazi. Tulia, hatimaye utashinda. Upige moyo konde, jipe moyo. Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda. Tujipe moyo, tunapaswa kushinda. Hebu jipe moyo. Kumbuka wewe sio wa kwanza kupitia dhiki na taabu. Yesu mwenyewe aliipitia taabu kubwa zaidi, ila akashinda. Watu wa Mungu mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti wamepitia dhiki na taabu, hata wengine wakauawa, lakini bado hawakumwacha Mungu. Hebu nawe vumilia ushinde, vumilia ushinde kama wao. Jipe moyo, utashinda. Mtazame Yesu, atakupa nguvu, utapata nguvu za kushinda na kusonga mbele. Neno la Mungu linatutia nguvu ili tusikate tamaa kwa dhiki tunazozipitia. Linatutaka tumtazame Yesu na kumtafakari sana jinsi alivyoshinda na kustahimili. Na kwa kuwa hatujafanya vita hata kumwagika damu, tukishindana na dhambi, tunahitaji kuendelea kuvumilia. Kitabu cha Waebrania kinaelezea hivyo vitu. Tuvumilie tukimtazama Yesu, tuvumilie tukisoma neno lake na kudumu kumwomba siku kwa siku, hatimaye tutashinda. Ndiyo, neno la Mungu linatutia moyo ili tustahimili, likisema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Ni Yakobo 1 mstari wa 12. Basi kwa neema ya Mungu endelea kustahimili na kuvumilia. Vumilia tu hata kama shida haitaondoka. Vumilia hata kama unashuka kaburini. Vumilia, usiuache uaminifu wako. Yesu anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo 2:10. Basi uwe mwaminifu tangu mwanzo mpaka mwisho. Hata kama Mungu hataingilia kati, hebu usimwache. Tulia tu. Kunung'unika na kulia kunaonyesha jinsi tu usivyomwamini, na kumwomba akuondoe kwenye taabu na aondoe taabu na dhiki unayoipitia ni udhihirisho wa jinsi usivyo na imani.
Yesu aliwaambia wanafunzi, iko wapi imani yenu wakati wa dhoruba ya pale baharini? Tulia kwa sababu Yesu yuko ndani ya chombo. Tulia, utashinda. Hebu tulia ukimwomba mapenzi yake atendeke. Tulia, utashinda. Tulia, usipige kelele. Tulia kwa kuwa bado hujamuelewa, ila siku ukimwelewa kama Habakuki, hautapiga tena kelele wala kunung'unika, bali utamtukuza. Hebu tulia, siku moja atakujalia kumwelewa. Tulia, Mungu afanye kazi. Uwezo wake ni mkuu, na sio kwamba ameshindwa kutatua shida yako. Kumbuka hilo daima kwamba hajashindwa. Basi hebu tulia, ungojee wakati wake. Yeye huokoa hata motoni, huokoa tunduni mwa simba, hushindia vitani, huinua toka gerezani hadi ikulu, hutoa maji jangwani, hutengeneza njia pasipo njia. Tulia, hebu tulia, umngojee Mungu kwa kuwa hashindwi kabisa kutenda lolote kwa wakati wowote. Ndiyo, tunahitaji kujifunza kutoka kwa Mfalme Daudi. Alimfanya Mungu kuwa kimbilio lake na akauona msaada kwake. Katika Zaburi ya 121 anasema, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu uko katika Bwana. Na katika Zaburi ya 46 anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Tumpe Mungu nafasi, haijalishi mambo yanayumba, tusiogope, tumtazame Mungu. Matendo yake ni makuu, tumtazame yeye. Naye Mungu anasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Tumngojee Mungu na tumpe nafasi, tutamwelewa na tutauona ukuu wake. Kuna mwendelezo wa hii hapa sehemu ya tatu. Tulia, sehemu ya tatu, hebu ifuatilie pia. Mungu akubariki sana. Hii ni AwuuTV. Uwe na wakati mwema. Mungu akufanyie wepesi katika taabu unayoipitia na akakupe ushindi.